Kama ulikuwa ufahamu, by the way, hip hop iliweza kufikisha miaka 50 last week, yani hip hop tangia ianzishwe na watu ambao wamefanya harakati ya muziki wa hip hop ukue zaidi ni kama miaka 50 fulani hivyo wanasherehekea kivyao vyao. Sasa pia kwenye hii miaka 50 kumekuwa na ups and down nyingi, mafanikio kwenye hip hop, lakini pia hip hop imekuja kumixiwa mixiwa, viladha fulani vimeingizwa humo ndani, na waliokuja pia kuibadilisha hip hop wameifanya pia iwe ionekane kama ina ladha fulani nzuri tofauti na ya zamani. Sasa hii ni listi ambayo nakutajia ni watu ambao wamefanya hip hop na sasa hivi ni marehemu. Sasa utaniambia mwishoni pia ni nani ambaye amekukosha zaidi katika miaka yake, lakini pia unakubali kazi gani ya hawa rappers ambao nakutajia wamefariki, lakini mauzo yao yanaendelea kufanya vizuri yani mpaka leo hii hapa, japokuwa wao sasa hivi hawapo duniani, lakini bado ngoma zao zinafanya vizuri na wanaendelea kupokea pesa kupitia ngoma zao, I mean familia zinaendelea kupokea pesa. Wa kwanza ni Tupac Shakur, lakini pia wa pili ni B.I.G Notorious, DMX, Mac Miller, lakini pia Nipsey Hussle, Juice WRLD, XXXTentacion, Pop Smoke pamoja na Takeoff, bila kumsahau King Von. Hawa ni rappers ambao by the way wengine ni old school, lakini pia wengine ni new school, wamefariki kwa sasa hivi, lakini familia zao bado zinaendelea kupokea pesa. Niambie wewe hapo kwenye comment section ni rapper gani kati ya hao niliowataja na kukosha zaidi na ulikuwa unamkubali kinoma noma. Mimi naitwa Lisi K Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.